Mambo vipi mtazamaji wa TBConline? Leo ni siku ambayo mimi moyoni nina furaha sana. Kwa sababu gani? Leo ndo siku ya mwisho kabisa ya mwaka wa 2020. Masaa mengi, wiki nyingi, miezi kibao tumeweza kuimaliza na zimebaki saa chache tu kuingia mwaka mpya. Tuko Ubungo, maeneo ya Riverside, bado tunaendelea kukupitisha maeneo haya, na sisi fahari yetu ni kukuonyesha namna gani huduma za usafirishaji katika jiji la Dar es Salaam ni nyepesi. Wewe mwenyewe unaweza ukawa ni shahidi. Maeneo kama haya kipindi hicho ilikuwa unaweza ukakaa hata masaa 2 kufika Mwenge, lakini sasa hivi watu wanapita tu na kunyosha miguu wanaelekea. Eh bwana, mimi nisiwe na mambo mengi sana, lakini wito wangu tu kwako leo, siku ya mwisho kwa mwaka huu, ni lazima kuzingatia sheria za barabarani. Ndugu yangu, ni kushauri tu, tuwe makini, tuvuke vivuko kwa usalama, tuvuke vivuko kwa umakini, lakini pia wanaoendesha magari muendeshe magari kwa usalama. Mimi naitwa Ezekiel Simbeye. Kabla ya kupeleka meza ya magazeti, nikwambie tu kwamba tumebakiza masaa machache na baadaye tunakutana kwenye uwanja wa Uhuru kwenye mkesha wa kumshukuru Mungu kuvuka mwaka. Nyuma kamera ni Salum Maganga, yeye ndiye anayehakikisha tunapata picha nzuri na kali kama hizi ambazo tumekuja hapa barabarani. Lakini sasa mimi naondoka naye, tunaenda wapi? Ni meza ya magazeti. Kwenye meza ya magazeti kuna nini leo? Tunaenda kukufahamisha na kupitia dondoo za vichwa vya habari katika magazeti ambayo utakutana nayo kwenye meza ya magazeti. Twenzetu, tumefika katika meza ya magazeti na kama ilivyo ada nimekutana na Watanzania na wananchi kama mimi ambao tunaendelea kupitia vichwa vya habari katika magazeti ya leo, na mimi ninaanza tu moja kwa moja kukupeleka kwenye magazeti ambayo yametoa kipaumbele katika habari hizo. Nikianza na gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa kabisa inasema daa kusukwa upya, daraja la juu kujengwa kuanzia Magomeni hadi Faya kupitia Jangwani, adhabu kwa wanaoharibu mazingira kuongezwa, taka kuzolewa na JKT, nyumba zilizojengwa maeneo yanayopitiwa na maji kufanyiwa tathmini, mto Msimbazi kufanyiwa maboresho makubwa kumaliza kero ya mafuriko. Habari nzuri sana kwa sisi wakazi wa Dar es Salaam. Habari nyingine inasema zima moto wafichua chanzo mabweni ya shule za sekondari kuungua moto. Ni siri gani? Ukipata nakala ya gazeti la Uhuru utajua kwa kina. Nikitoka kwenye gazeti la Uhuru niingie kwenye gazeti la Nipashe. Habari kubwa kabisa inasema utata wagubika kifo cha mmiliki banda la chipsi. Ukitaka kujua kwa kina kabisa utapata gazeti nakala yako ya Nipashe. Nikienda kwenye gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inasema vinara utoroshwaji dhahabu Geita hawa hapa. Waziri Biteko ataja majina yao hadharani na kuwapa onyo kali, asema alipokea majina 16 baada ya uchunguzi wakabaki 6. Ruhusu wanunuzi wadogo kununua dhahabu kwenye vinu vya kuchenjulia, asema sheria inawaruhusu kununua popote, lakini hawaruhusiwi kuuza nje ya nchi. Habari nyingine sema Kassim Majaliwa anasema madiwani wekeni kipaumbele ujenzi wa zahanati kila kijiji. Taasisi za serikali zinazodaiwa na TTCL kikaangoni. Yep. Nikikupeleka kwenye gazeti la Habari Leo, habari kubwa kabisa inasema Jafo acharuka matumizi ya bilioni 1.8. Ilikuwaje? Pata nakala yako ya Habari Leo. Lakini Dr. Mwinyi anasema ataendelea kupambana na rushwa. Kabudi ataja siri tatu za kujifunza China. Ulikuwa mwaka wa moto. 62 wafa, shule 42 za ungua. Bali kwa kina utaipata kwenye Habari Leo. Mtazamaji wa TBConline, ni kupitishe kwenye magazeti mahususi kabisa ambayo ni kwa habari za michezo. Nikianza na gazeti la Jangwani, Yanga hii ya kibabe sana. Habari nyingine nasema Yanga yaizidi kete Simba Sport Club. Ni kwa namna gani? Wewe unaweza kujipatia nakala yako ya gazeti hili ili ujue kwa kina. Nikiingia kwenye gazeti la Sport Extra. Gazeti la Sport Extra, habari iliyopewa kipaumbele kabisa ni Chama Mikononi mwa GSM. Kufuru nyumba siku za kutua yaandaliwa. Saido anasubiri, rekodi zinawatisha. Dalali nasubiri barua nifanye maamuzi. Sakata la dalali unasikia kila siku, lazima tujue ni kitu gani kinaendelea. Nimalize na gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo siku ya leo. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele leo ni hata huyu pia tunapiga. Ni nani? Hebu ujipatie nakala yako. Lakini habari nyingine inasema kwani bado ngapi huko, ni kama mshangao fulani hivi. Kagere alianzisha upya Simba haishikiki. Karison mtegoni Yanga Sport Club. Mkude awaachia msala wanne. Yes, niishie hapo mtazamaji wa TBC Online. Kiukweli ili ujue kwa kina na ujue kwa undani kabisa habari ambazo tumekupitisha dondoo zake kwenye vichwa vya habari, kazi yako ni moja tu, njoo meza magazeti, chukua nakala yako, utulie mahali usome unapomaliza mwaka, au sio? Musa Musari yeye ndio driver aliyetufikisha maeneo haya, na sisi tukushukuru na kukutakia heri ya mwaka mpya.